Tutajifunza kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya Bwana. Ninao uwezo wa kuwaonyesha na kuwafundisha vitu vinginevyo vingi, lakini kama hichi ninachoenda kukufundisha leo hutakishika, hutakifuata, hutaenenda nacho, haya mafundisho yote yote ninayofundisha ni sawa na bure. Kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya nani? Bwana. Kufanya kile ambacho Bwana anakitaka, ambacho kwako wewe, yani kwako na hichi kitu ni kigumu. Sasa Bwana ndicho ametaka nije nikufundishe siku ya leo. Tutaenda kuanza na kitabu cha Marko, Marko sura ya 10, tutasoma mstari wa 17 mpaka wa 30. Kujifunza hili somo litaweza kutusaidia tuweze kujua. Kadri nitavyozidi kufundisha hili somo litazidi kukupa maarifa ama uelewa ama kukukumbusha unahitaji kufanya nini. Marko sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 30. Andiko letu la kwanza tutalisoma wote, tunasimama juu. Kitabu kile cha Marko sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 30. Nao neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Linasema, hata alikokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo nifuate. Walakini yeye akaukunja uso wake kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, Nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukaketi. Sasa iko hivi, watu wengi wanalitumia hili andiko wakilisoma ama wakijifunza, wanasema mimi nikiwa na faranga nyingi, nikiwa na mali nyingi, nikiwa na magari, nikiwa na magorofa, nikiwa na ndege, nikiwa na pikipiki, nikiwa na vitu vingi, mashamba, nikiwa na vitu vingi, sitaweza kuingia wapi? Mbinguni. Ndio watu wengi wakisoma wanaamini ama wanaelewa hicho kitu kwamba kile kinachosomwa hapa ni kwamba hutakiwi tena kuwa na nini? Na mali. Mimi nafundisha usiwe mjinga, na kufundisha usiwe mjinga. Elewa kitu kimoja, hatuingii mbinguni kwa sababu ya mali. Uelewe hicho kitu, uelewe hicho kitu. Hatuendi mbinguni kisa una gari, hatuendi mbinguni eti kisa una pikipiki, hatuendi mbinguni kisa una gari, hatuendi mbinguni kisa una mashamba, hatuendi mbinguni eti kisa una mavazi ama una nini. Hatuendi mbinguni kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia mbinguni hakuangalii faranga tulizonazo benki, haziangalii faranga ulizoweka M-Pesa, Vodacom, haziangalii vitu unavyomiliki. Kinachoangalia kuingia mbinguni, matendo yako na namna unavyofuata hii. Bwana Yesu asifiwe. Nikuelekeze kwa namna hii. Ibrahimu alikuwa tajiri. Ibrahimu alikuwa nani? Tena sio mdogo mdogo. Unaposema Ibrahimu alikuwa tajiri. Tukizungumza tajiri, kama Ibrahimu angekuwa leo hapa, Ibrahimu serikali inamfuata, wafalme wanamfuata kwa sababu bwana, hebu usifanye chochote. Mali na fedha na dhahabu alizokuwa nazo, wafalme wanamfuata, wanamnyenyekea hivi. Ibrahim baba, maana yake ni nini? Ana mali, alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu, kwa lugha nyingine nasema alikuwa boss, yaani boss kweli kweli, mpaka rais, mpaka mfalme anamfuata. Ndiye bwana, sikia bwana, sisi tunakuomba uende na sisi taratibu. Kwa mara nyingine Ibrahimu alikuwa nazo za kutosha. Mwingine katika Biblia, Isaka mtoto wa Ibrahimu alipokea mali zote akatembea nazo. Yakobo mtoto wa Isaka alikuwa na mali nyingi kweli kweli. Mwingine Daudi, mfalme Daudi. Jamani, alikuwa kama ni msomaji wa Biblia ingekuuliza utaelewa. Daudi unadhani alikufa akiwa maskini? Mmoja wa matajiri ni Daudi, lakini Biblia inasema rafiki wa Mungu. Rafiki wa nani? Tajiri, ana pesa, ana mali, ana faranga. Yaani kwa leo hii ungesema ana mabasi yanatoka hapa yanaenda Kongo, yanaenda wapi? Yaani ingekuwa leo ana yale manyumba marefu makubwa, ana vitu vingi, lakini bado Mungu anamuita rafiki yake, anamuita ndugu yake. Tuangalie kwa wanawake. Kuna mtu anaitwa Esther kwenye Biblia, Malkia Esther. Hivi unadhani mpaka mtu anaitwa Malkia? Hivi Kikongo unasemaje Malkia? Nina? Hivyo hivyo, relesie. Hivyo hivyo. Sasa mtu mpaka anabeba jina hilo, unadhani ni mtu alikuwa ambaye yani ana faranga, ana kitu? Alikuwa na mali na Mungu bado akawa anamsikia na anatenda. Kuna mtu mwingine anaitwa Ruth kwenye Biblia hapa, sijui huko Kongo mnamhitaji, huko sisi tunamuita Ruth. Ruth. Hivyo hivyo. Ruth alikuwa na maisha ya kawaida, kawaida kabisa. Akaamua kuambatana na mama yake mkwe. Mume wake alikufa, sasa akaamua kutembea na mama wa mume wake. Mama wa mume wake alimwambia, binti, mume wako amekufa, rudi nyumbani kwenu, utapata mume mwingine huko. Dada yule Ruth akasema, a, mamangu, nikikuacha Yanaendaje? Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Umesikia kauli? Mungu wako ndio atakuwa Mungu wangu mimi. Utakakwenda kulala wewe, mimi nitaenda kulala hapa hapa. Mungu akaiona imani. Mungu akaona Ruth anatoka anaenda mpaka kule kwa mama wa mume wake. Anafika kule anakutana na mtu. Yule mtu alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni nani? Tajiri. Ana wafanyakazi, ana watu wengi mno. Katika mmoja ya wakuu, tuseme kama buni ya hii wakuu, yani ukisema yani papa, yani ukisikia papa mmoja wapo. Ruth alinyenyekea. Baada ya kunyenyekea, Mungu aliye mbinguni akamuunganisha na yule tajiri. Maana nyingine Ruth alikuwa ni tajiri, ujue hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke alikuja kuolewa na Mfalme Daudi, anaitwa Abigail. Mnamfahamu unayosoma Biblia. Huyo Abigail alikuwa na mwanaume mume wake anaitwa Naaman. Daudi ameweza kulinda wanyama wa huyo Naaman, mume wa huyo Abigail. Kawalinda, kawalinda kwa sababu alikuwa na mali nyingi, yani tukizungumzia kondoo, mbuzi wengi mno. Sasa wachungaji wake Daudi akawa anawalinda, wanalisha paka. Muda ulipofika, Daudi akatuma wale wachungaji wale, nendeni mkamwambie yule bwana wenu tunaomba yani kidogo hata tupate mikate tule, zabibu, tupate vitu tujiburudishe. Tumewalinda muda wote, tusingewalinda nyinyi mngekamatwa, au wanyama wote mliokuwa nao wangeondolewa. Wameenda kule, mume wa Abigaili akasemaje? Mimi hao siwajui, kwanza usute ni watumwa tu, ajui kumbe ni mfalme Daudi. Daudi kapanga njama kwenda kumuua yule mwanaume. Abigaili mwanamke mwenye hekima akatoka akaenda kuonana na Daudi, akapiga magoti, sasa bwana, bwana, mume wangu ana akili, usiende. Yule mume yule ana akili, ukienda tu ukimuua hapo bwana utanishtaki. Mwanamke alilinda nyumba yake. Haleluya. Baada ya pale, Mungu mwenyewe ndiye aliyemuua mume wake. Daudi akamfanya, akamchukua Abigail akamfanya kuwa mke wake. Nadhani huyu Abigail alikuwa ni maskini tena. Tajiri. Kashaingia kwenye tajiri. Maana yangu ni hii. Mungu haangalii vitu unavyovimiliki. Haangalii vitu unavyomiliki. Mungu anaangalia matendo yako, anaangalia na namna unavyofuata. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amekupatia hivyo vitu. Anachoangalia ni namna unavyovitumia hivyo vitu. Baraka ambazo Mungu kakupatia, vitu ambavyo Mungu kakumilikisha, Mungu ambavyo amesema binti yangu pokea, pokea, pokea. Hivyo vitu ulifanya maamuzi gani na hivyo vitu? Maamuzi gani uliofanya na hivyo vitu? Iko vipi? Mungu wengine hapa amewabariki na faranga, amewabariki na hela na pesa unazo. Kinachokuja ni hii. Mungu kakupa hiyo fedha, hiyo faranga, unachukua faranga ya Mungu unaenda kununua kitu ambacho Mungu hakitaki ama Mungu hakipendi. Unachukua faranga ya Mungu unafanya maamuzi ya kusema hii faranga hii ninaitoa, ninaenda kununua nguo, tuseme nguo ambayo haimpendezi Mungu. Hivi kuna mtu analazimishwa kununua nguo mbaya? Kila mtu anaenda dukani anajitolea mwenyewe. Wanaolazimishwa kuvaa nguo mbaya ni hawa huko. Hawa huko hawezi kukataa chochote. Mama akimpa hiki, baba akimpa hiki, anavaa. Hana namna ya kukataa. Lakini hii wote mliokuwepo huko mnaamua, unasema mimi natoa hii faranga ninanunua nguo hii. Unatoa faranga, unafanya maamuzi ya kununua kitu ambacho mmefundisha mahala hapa, si sahihi. Unanunua mapambo. Unatoa faranga yako, unanunua mapambo. Unatoa faranga yako, utanunua sigara, utanunua bia, utanunua mirungi, utanunua hiki na kile.
Kitu ambacho Mungu hapendi na wewe mwenyewe unajua kabisa Mungu hataki, lakini unachukua kile kile Mungu alichokubariki nacho, unafanya maamuzi ya kununua, kuuza. Nyinyi mtafango mnasema kuuza, unaamua kuuza kitu ambacho Mungu hapendi. Wengine hapa Mungu amewapatia kazi, amewapatia nafasi. Kutokana na hiyo nafasi, kwa sababu ya hiyo nafasi, kwa sababu ya hiyo kazi, unaifanya hiyo kazi ukifanya vitu vibaya katika maisha yako. Mungu akakupatia nafasi, lakini unafanya maamuzi ya kuwaumiza watu wengine. Kwa lugha nyingine, wewe ni boss, kuna watu wanakulimia shamba, kuna watu wanakufanyia kazi, lakini unaamua sasa mimi si ndo boss bwana, hebu fanya hiki. Unalazimisha watu wafanye kitu ambacho ni wewe mwenyewe ukiangalia hakijakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania sio Tanzania tu, najua ni sehemu nyingi. Askari, polisi, mwanajeshi wengi wanatumia nafasi zao, cheo. Kwa mimi huwezi ukanifanya nitoe faranga kwa ajili ya hiki, mimi ni askari, unajua, ama uone nguo hizi. Nafasi inamfanya mtu anafanya maamuzi yaliyo mabaya. Wengine ndio kama hivyo tunasema hapo serikalini wanapokea rushwa. Kwani mtu analazimishwa kupokea rushwa? Hamna mtu anayelazimishwa. Ni kutaka kwa mtu mwenyewe tu ndiye anasema bwana, embo nipe, nipe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mnafanya maamuzi yatakayowazuia kuingia mbinguni kwa sababu ya wake zenu na waume zenu. Mume anakwambia, mke wangu, mimi nataka uvae hivi. Kulingana na Biblia ulivyojifunza, unaona kabisa hii sio sawa. Lakini kwa sababu ni mume, nasema basi sawa, sawa baby, sawa kipenzi Sherry, unataka nivae nguo hii hapa, ifike hapa, ishie hapa. Sawa, wewe si mume wangu bwana, sawa mimi navaa tu. Ukifikiri na kuwaza iko kinyume na Biblia, lakini unakubali kwa sababu ya mume wako. Kuna wanaume wanaendeshwa na wake zao, watu wanawalazimisha waume wafanye vitu ambavyo mwanaume anajua kabisa hichi sio sawa, lakini wanakubali. Tanzania kuna mtindo mmoja ambao umekuwa ni mkubwa sana. Wanaume wanalazimisha wapite mlango wa nyuma. Mungu akasema bwana, wote mpite mlango huu hapa, huu ndio mlango wa kupita, wanaume wote mnapitia pale. Sasa wanaume wanataka wapitie wana we, mimi si mume, mimi si mume. Ndio, si nimekuoa? Ndio. Unanisikiliza mimi, unasikiliza na sasa mimi nataka nipitie huko. Mama naona sema kwa sababu ni baba, basi sawa, pita huko. Wenye mmenielewa kwanza ninachokizungumza? Mmeelewa? Ya kwa sababu ni mama, unaona huyu baba huyu naye huyu baba si katili, unamkubalia, unasema sawa. Ukijua na kuelewa kabisa ni kinyume, ni yani hichi ni kinyume kabisa, lakini unasema sawa baba, sawa, twende tu. Kuna watu kwa sababu tu ya maamuzi unayoyafanya yatakuzuia kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Tena tukarudie tena hii Marko, tukaisome kindani. Marko sura ya 10 mstari wa 17 na 20. Biblia inatuambia hivi. Hapo hapo ndo ambapo tulipojifunza kwanza. Biblia inasema hivi, hapo alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yaani huyu mtu amemkimbilia Yesu, kafika kwa Yesu, kapiga magoti. Sasa, Bwana Yesu, sikia bwana, ngoja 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 nikuulize. Sasa hebu niambie kwanza, nifanye kitu gani ili na mimi siku ile niweze kuingia mbinguni? Ndicho alichoenda kumuuliza Bwana Yesu. Bwana Yesu, hebu niambie nifanye nini muda ukifika na mimi niingie mbinguni? Sikiliza Yesu anaenda kumwambia. Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Akamuuliza, wazijua amri? Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo.
Usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Yule mtu ambaye ameuliza hivyo vitu akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Hawa hapa watoto hapa ni kama vile simtaka uliza, Bwana Yesu, mimi nilifundishwa ulikufa msalabani kwa ajili yangu, mimi najua. Yesu, nilifundishwa nisiibe, nimefundishwa nisifanye kibaya, nimefundishwa hiki, hayo yote hayo mimi nayajua hayo Bwana Yesu, hayo hana shida. Kitu gani kingine? Bwana Yesu, hayo yote mimi najua hayo. Wengi wetu mahala hapa hizo amri yote tunazijua. Usiue, usizini, usinini, zote tunazijua hizo. Tunaelewa vizuri kabisa. Sikia Yesu anachoenda kumwambia. Yesu akamkazia macho, akampenda. Akamfanyaje? Akampenda. Yes. Umesema safi, unazijua amri vizuri kabisa. Lakini Yesu anaona rohoni. Yesu anaona rohoni. Anaona hapa, anaona mbinguni, anaona kuzimu, anaona kila mahali. Sikia alichomwambia. Akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Umepungukiwa na neno moja tu. Yaani vyote hivyo, vyote ulivyosema uko sawa. Lakini neno hili moja umepungukiwa. Akamwambia, enenda ukauze ulivyo navyo vyote. Umesikia hiyo kauli? Ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Nikuulize swali. Leo hii upo, mfano tuchukulie, ndio? Una nyumba, una gari, una mashamba, una biashara, una hiki na kile. Hivi ni kitu kawaida nije nikwambie, sikia sasa nikwambie, asema Bwana ananiambia ile nyumba unayokaa, hebu iuze ile nyumba ile. Pikipiki yako mchungaji, uza ile. Ile shamba lako uza, kila kitu chako uza, njoo utoe sadaka. Utanielewa? Utasema oh, manabii wa uongo wale wale. Si ndio Bwana? Yesu anamwambia umepungukiwa na kitu kimoja. Kauza ulivyo navyo vyote. Kauza, alafu wape maskini, alafu uje unifuate mimi. Hilo neno halikuwa rahisi. Hilo neno lilikuwa ni ngumu. Yaani hata mimi na wewe hapa tukiulizana kawaida unasema hiyo ngumu. Si ndio? Yaani wewe umepambana, umehangaika, jasho limetoka, umehangaika, umepata nyumba, umepata hiki, umepata kile, alafu mara moja uuze alafu ukawape maskini. Yesu yani baada ya Yesu kumwambia vile akasema, walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Nataka nikufundishe kitu hapo. Huyu tajiri Yesu alimwangalia katika roho, alimwangalia katika roho, akaona amepungukiwa na kitu mbinguni. Amepungukiwa na kitu wapi? Ni rahisi kwetu leo hii, rahisi kwetu leo hii tukafika hapa kanisani tukaabudu, tukasali, tukafanya hiki, tukafanya kile. Wengi tunaelewa kwamba tukienda mbinguni kuna nyumba kule. Tunajua hicho. Sio wengi tunaelewa hicho, eh? Yesu amesema anaenda kutuandalia mahali. Nataka niwaambie, mbinguni nyumba yako haijengwi tu ili mradi kujengwa. Kwa sababu huyo ni mtoto mmoja anakuja hapa, basi umpatie nyumba. Haijengwi ile. Mbinguni kunajengwa kwa matendo, mwenendo wako wa namna unavyoishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe ushuhuda. Yuko mchungaji mmoja mkubwa sana kwenye nchi za watu wazungu huko nje. Sikumbuki wapi, nilisikiliza ushuhuda wake. Ni mzee kibabu, babu huko unamhitaji, yani tate. Babu, yani muda wake umefika wa kufa. Yupo hospitalini hoi. Anasema akafa pia. Alipokufa kweli amefika kwenye geti la mbinguni, Kwenye kitabu cha uzima jina lake lipo, akapewa kibali cha kuingia. Kaingia ndani, watu makofi na vigelegele, kile washangilia, wameshangilia kwa ajili yake. Anafika anaambiwa, twende nikakuonyesha wapi nyumba yako ilipo. Anafika kwenye nyumba anakuta msingi. Hivi nikisema msingi unaelewa? Anakuta msingi. Ni bishop mwenye makanisa yani Afrika, si India, si China. Anafika kule nyumba yake ipo kwenye msingi, ni kama vile mawe, tunawekaga mawe msingi, sio? Anakuta msingi. Naambiaje, kwa kazi yako uliyoifanya duniani, hii ndio nyumba yako. Akapigwa na kutoa una nini? Akauliza, ndio hiki ndicho alikifanya kwa matendo yako uliyofanya duniani. Akasema, kusaidia kwangu maskini kote, kutoa kwangu mali kote, kufanya kwangu huduma kote, kufanya vitu vyangu yote, ndo hichi nilichokitengeneza. Kwa nini imekuwa hivi? Akaambiwa hivi, ulichokuwa unafanya wewe ni kuwaonyesha watu, kuwaonyesha. Ukitaka kutoa msaada, kamera ziko wapi? Si bishop, mabishop hawatembei kawaida. Akienda sehemu bwana anakuja makamera nini kila kitu. Kila alikokuwa anafanya anaenda kwa maskini, akitoa kamera inapiga mtandaoni, TikTok, Facebook. Askofu nani, bishop alifika sehemu fulani akatoa msaada. Bishop katoa gari, bishop kafanya hiki, bishop kafanya kile. Sasa yeye kwa akili yake akawa anajua, haya matendo mema ninayoyafanya mbinguni sawa. Kumbe kuna andiko tulilisoma, Yesu anasemaje? Unapotoa sadaka, sadaka yako mkono wako wa kushoto usione. Kwa maana nyingine tulijifunza kuhusu somo la sadaka hapa. Unapotaka kutoa sadaka, sio kana kwamba oh, angalieni kwenye bahasha yangu nimeweka faranga si 10, faranga si 3, nimeweka dola 10. Unakuja hapa kutoa. Ukiwaonyesha watu moja kwa moja, moja kwa moja, umeshapokea ile sifa. Ile sifa kuonekana, hey, anafanya matendo mazuri, anafanya vitu vizuri, jamani. Kile kusifiwa tayari umeshapata kile kitu ambacho kingepaswa kujenga kile. Yule baba akabaki anashangaa, akaenda kuonyeshwa nyumba ya mwanamke kanisani anayedeki, ana mopo, mopo, anakoropa. Akaenda kuonyeshwa nyumba ya mwanamke mwaminifu duniani, yeye kazi yake tu ni kufanya kukoropa. Ameangalia nyumba hii, amerudi duniani akasemaje, mimi ni sikuamini. Hakuna mtu, yani kaonyeshwa nyumba nyingi, lakini nyumba ya yule mwanamke mwaminifu aliyekuwa anasafisha, anasema hakuna hata mmoja iliyofikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mwingine, hii ni ushuhuda mwingine. Kuna mtu mwingine naye alienda akaonyeshwa nyumba za mbinguni, akaenda kuonyeshwa nyumba ya mwanamke ambaye alijitoa akasema, mimi nitakuwa nasafisha tu chooni. Huko chooni unasemaje? Rahisi tu. Yaani mimi kazi yangu nitakuwa mwaminifu kusafisha kule. Yesu alimuonyesha yule mtu aliyempeleka mbinguni, akamwonyesha hii nyumba. Yule jamaa alivyoiona, huyu ni mtumishi gani huyu? Evangelist huyu, pastor gani huyu? Bwana Yesu anamuonyesha picha, anamwona ni mwanamke yuko bize chooni, anasafisha nadiki, anaweka mazingira safi. Anakuta pale watu wamefanya mambo yao hawajasafisha vizuri. Yeye kwa moyo safi, yani Yesu anamuonyesha kwenye skrini ya mbinguni wenyewe, anamuonyesha, najua Yesu anamuonyesha. Yule dada anaangalia, nimekubali mimi. Anaenda anasafisha safi. Ambaye kazi yake hii watu wengi wameigoma, kwa sababu wameigoma, yeye anayefanya anapata yani mara ngapi, sikumbuki alivyosema, anapata mara ngapi, ndio maana nyumba yake iko hivi.
Yule mtumishi aliyefikishwa pale alijua ni mchungaji, alijua ni mtumishi wa Mungu kama anayesimama hapa anayehubiri Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni mwanamke anayesafisha. Tena tukasome Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 20. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka mstari ya 10. Ya. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 20. Biblia inasema maneno haya, inasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu ziharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekee hazina mbinguni. Jiwekee hazina wapi? Mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia yule tajiri, kauze mali yako yote, kisha utakuwa na hazina mbinguni. Alimwangalia yule tajiri, alijua huyo ni mtumishi mzuri. Ndio maana Biblia inasema Yesu alimwangalia akampenda. Yaani alimwangalia akampenda, huyu anafuata kweli neno langu. Lakini akiyapima katika ulimwengu wa roho mbinguni, anaona akienda anaenda kukuta hana hata msingi, hana chochote atakachoenda kukaa. Mchungaji akawa anazungumza hapa, akawa anasemaje? Tukifika mbinguni kuna level 3, si ndio? Kuna level 3. Sasa sikiliza niwaambie, mbinguni ziko level nyingi, ziko level nyingi. Wewe ambaye huombi, hufungi, jen hufanyi, hautoi sadaka, usije ukajifananisha na mtu anayefunga, anaomba, anatoa sadaka. Unaweza ukaingia mbinguni, lakini yule anayefunga, anayefanya jen, yule na anatoa sadaka na kuomba ni tofauti na wewe. Vitu vito. Kuna wengine nadhani ya kwamba tukifika tutakuwa tunakaa tu na kina Paulo na kina nani na kina nani pale. Sikia niwaambie, mbinguni kuna level tofauti. Level tofauti. Sawa, tutakuwa wote mbinguni. Wote tutakuwa mbinguni. Lakini sio wote tutaweza kukaribia kile kiti cha enzi cha Bwana mabwana, eti uende ukakiguse hivi. Haiwezekani. Uombi, ufungi, utoe sadaka, ufanye chochote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, alafu unataka uende ukakae Bwana Yesu huyu ama pili huyu. Ndio yale mama yake wala watoto wawili katika Biblia akafuata akasema, Bwana, ninaomba mtoto wangu huyu mmoja kwenye ufalme wako mbinguni, mmoja akae huku na mmoja akae huku. Yesu akasema, wewe kwanza hujui unachokiongea. Yaani unachokiomba hujui unachokitamka. Kwa sababu wengi wanategemea tukifika kule wote tutakuwa kitu sawa, tutavaa mwili mpya, sawa, tutakuwa tumebadilika. Biblia tunaambia tukifika juu mbinguni tutapewa taji. Tutapewa huku, mnasemaje taji mnazitaji? Utaziweka taji ya mimi mwinjilisti, usije ukasema itakuwa kama ya kwako ambao unakaa toka kanisani pa. Ni vitu viwili tofauti. Taji ya mchungaji ambaye kazi yake ni kukaa, haombi, afungi, afanye hiki, afanye uinjilisti, afanye kile, afanye kile. Hawezi kujifananisha na mchungaji ambaye atakuwa anafunga, naomba, anafanya kazi ya Mungu. Vitu vitu tofauti. Tuelewane hapo. Sasa Yesu alimwangalia huyu tajiri akaona mbinguni huyu hana kitu chochote. Usikute Yesu alimpima, hatujui. Usikute Yesu alimpima akamwangalia, anaona huyu hana siku nyingi, labda hatujui. Kwa sababu wewe ukiwaza, hebu uuze fikiri yako wapi maskini. Labda Yesu aliangalia akasema huyu mwezi mmoja avuki, ama wiki mbili, sijui siku kadhaa afiki. Ndio maana Yesu sikute kamwambia vile, ili atakapoondoka akienda mbinguni akute kuna kitu. Kuna mtu mmoja Mungu naye akambariki akamwingiza mbinguni, akamuonyesha sehemu ambapo watu hawaombi hawafanyi kitu, yani wapo. Sikia, mbinguni unaweza kuingia, mbinguni unaweza kuingia, Lakini zile zawadi, taji na vitu vingine, yani utashangaa. Akaenda kuonyeshwa mahali pa watu ambao ni Wakristo waliingia tu, yani leo kwa neema, wameingia kwa neema. Mazingira yao yani ya kawaida, ingawa ni mbinguni, lakini sehemu yao wanayokaa ni yani ni kawaida, yani ni kawaida. Kuna sehemu huko ndio kuna, yani ukifika watu wote wanashangaa, yani ukifika huko ndio unashangaa, lakini mazingira ya wale ambao wako kwa kawaida yani yako simple, hufi, haulii, haumii, haufanyi chochote, lakini mazingira ni nini? Kawaida. Sote tunamwabudu Mungu mmoja, lakini sehemu utakayoweza kwenda ni ya kawaida. Sasa Yesu akamwangalia akasema, huyu hana kitu mbinguni, ndio maana akamwambia. Uko ushuhuda mmoja wa huyo Aston wa Kinshasa. Huyu namzungumzia Aston, Mungu amemtumia sana. Yaani huyo tunasema Kinshasa huko, aise. Nilitamani nije na vitabu vyake msome. Yaani Mungu kamtumia kweli kweli. Kamuonyesha vitu vingi. Alionyeshwa nyumba ya Suleiman. Nyumba ya nani? Suleiman. Alionyeshwa nyumba ya Suleiman ni nzuri. Yaani ni nyumba nzuri. Kwa sababu ukifikiria Suleiman alikuwa anatoa sadaka ng'ombe 2,000, 22,000, 22,000 kuna zake. Yaani 22000 ndo sadaka alikuwa anaitoa. Mimi na wewe tunakuja hapa tunatoa mifra, unaweka kwenye bahasha, unaweka njaa. Sasa fikiria na kuwaza, Suleiman alikuwa anatoa sadaka ng'ombe 2,000, sio pao tu, kondoo anatoa ng'ombe, anatoa kondoo elfu kadhaa, yani anatoa sadaka mpaka kutoa sadaka. Akaenda kuonyeshwa ile nyumba ya Suleiman, yani yeye mwenyewe anasema yani ni nyumba ya utalii, yani watu tukienda mbinguni ni nyumba ambayo mojawapo tunapelekwa kwenda kuangalia, umeona hii nyumba hii, umeona hii nyumba ilivyo. Huyu ndio nyumba ya Suleiman, lakini Suleiman mwenyewe hayupo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Inatisha. Wasomaji wa Biblia, mwisho wa Suleiman haukuwa mzuri. Alikuwa na wanawake wengi. Wale wanawake wengine walikuwa na Waislamu, walikuwa ni wahiki, walikuwa na kila. Wakawa wanamwambia bwana, sheri, sasa mimi kule nyumbani kwetu tunaabudu namna hii, basi na mimi naomba unitengeneze madhabahu yangu niwe naenda. Anatoa kila alichopewa na Mungu, anatengeneza madhabahu ya shetani, tunasema moja kwa moja. Mungu akaangalia akaona huyu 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 asichanganye. Baadaye Suleiman akaona mke wake anambia twende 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 ukaone nafanyaje ibada, twende. Baba anafuata hii, wewe nawe wewe baba wewe acha sana. Mwanamke anakaa chini kama sikacho, naye Suleiman kipenzi naye anapiga goti papa. Ndo yale yale tunazungumza, kuna watu wanafanya maamuzi kwa kupitia wake zao na waume wao. Suleiman na utajiri wake, sadaka zake, hekima yake yote, wanawake walimchanganya akili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kuna utumishi, kuna ushuhuda huu pia nisiuache. Kuna mama mmoja, baba mmoja naye. Huyu ni mtumishi mmoja, si ni nani? Nadhani si walikuwa wanamuita Bonke, sijui ni nani, sijui sikumbuki. Ni mtumishi mmoja ambaye anazunguka sana nchi tofauti tofauti, anafanya mikutano, ni mwinjilisti wa kimataifa. Mungu alimchukua akampeleka mbinguni kwenye maono, akaenda kuonyeshwa nyumba ya kwake, nyumba yake akaiona, akasema wow, this is good, iko very good, safi. Akaenda kuonyeshwa nyumba ya mwanamke kanisani, akifika yeye analala. Mchungaji alikuwa anamchukia sana ile mama. Mimi nafundisha nikiwa kanisani unalala, nikifundisha unalala. Bwana Yesu akamwambia hivi, najua yani kwako si vizuri unapomwangalia analala, lakini hujui Yule ndo anasababisha wewe unapata faranga ya kusafiri kote. Yule ndo anasababisha wewe unalindwa na kutunzwa. Yule ndo anasababisha wewe ukihubiri watu wanaokoka. Sasa yule ndo anayekuombea, wengine wote hakuna. Kila akiambiwa anataka kusafiri kwenda pale, yule mama anasimama kwa ajili yako. Yaani Yesu akawa anamuelekeza kuhusu yule mama. Sasa wewe unamuona kila pale anafika pale anasinzia. Usiku mzima anaomba kwa ajili yako ukisimama pale, ili watu wapate kusikia na waelewe. Unashangaa watu wanaokoka wanakuja tu, ndio nipo tayari. Yule mama uliyomkataa ndio unayekuona hafai. Hii ndio nyumba yako. Mtumishi wa Mungu alivyorudi duniani kapiga magoti, mama nisamehe. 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 Sasa sio unakuja hapo unalala usingizi wako wa kawaida. Uniombee huko ama unategemea tutapata nyumba mbinguni. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanafanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Unaacha usingizi wako, unamuombea mtumishi wako usiku kucha mpaka jua linaanza kutoka hivi, ndio unasema ngoja kwanza nipumzike kidogo alafu nikaenda kanisani. Siku kucha unaomba, fikiria sasa mtu kama huyo, hebu waza mtu kama huyo, alafu unataka ufanane naye, uende naye mbinguni, uende ukakaa naye, baby bwana, wewe nyumba yangu. Hey. Hapana. Sasa elewa, matendo yako ndio yanayoweza kukujengea kule mbinguni. Maisha yako, maamuzi yako ndio yanaweza kukujengea kule juu mbinguni. Tulijifunza somo siku ya saba, tukajifunza somo la maamuzi ni yako mbinguni au kuzimu. Tulijifunza hilo sana. Kwenda kujenga mbinguni, kufika mbinguni, kufanya maamuzi yote ya kufika kule ni ya kwako wewe, ni maamuzi yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu alifuata Yesu, alipata shida ya kuuza mali kwa sababu hakuangalia kilichokuwepo mbele yake. Yeye aliangalia, ninaenda kuwa maskini, ninaenda kupoteza kila kitu, ninaenda kuangamia. Aliangalia hapa, hakuangalia kule kinachoenda kutokea. Sasa iko hivi, sikilizeni, nimewafundisha vitu vingi hapa, yaani mpaka leo nimefikia hapa, nimefundisha vitu vingi, na hiko vitu, sikilizeni niwaambie, si kwamba sijui ya kwamba hivyo vitu ni vigumu, si kwamba sielewi niambie hivyo vitu kama ni vigumu, si kana kwamba sijui, ninaelewa, ninajua, ninawafundisha, ninawaelekeza vitu vizito, vitu ni vigumu kufuata, lakini maamuzi yako ndiyo yatakayokusaidia kwenda wapi? Mbinguni. Nikawafundisha, tuchukue mifano ambayo naweza kufundisha kwa wanaume. Nikasema kitu ambacho najua kitawagusa wengi. Nikafundisha hapa kuhusu kuvaa jeans, the Kongo tunasema jeans. Nikafundisha hapa, nikaelekeza vizuri kabisa, msikichukulia vibaya, tunafundishana. Au kuna mwingine akishaanza kagusa kitu chake, uwe na habari, uwe na habari. Umeona? Yaani nikagusa kitu changu, sasa unaanza kumong'onyeka. No, tunafundishana. Nikaelekeza kuhusu habari za jeans. Nikamwambia utaweza kwenda kwa rais ukiwa umevaa jeans? Wote hapo mkasema haiwezekani, haipo. Nikamwambia sasa kama unashindwa kusimama mbele ya rais wako umevaa jeans, sasa inakuwaje? Una Yesu ndani alafu unamvalia jeans. Kuna watu wanasema bwana usi hivi na vile vile. Sikieni, mimi nina vitambaa viko vingi, vitambaa viko vingi. Kuna aina hii hapa baba kavaa, kuna ile pale kavaa, hii hapa sio jeans, zote sio jeans, lakini ni nguo na watu wanavaa. Sasa mimi kazi zangu ngumu, sasa kazi zangu nikifanya hivi kidogo nguo yangu inafanya, nahitaji kuvaa jeans. Sikia, kuna nguo kitambaa kigumu, lakini sio Nikafundisha kunyoa, namna ya kunyoa nywele kwa wanaume. Nikamwambia bwana, kunyoa, kufanya kwenk na kunyoa denge. Nikamwambia hivyo vitu sio sawa, na tumesoma kwa maandiko. Yani si kana kwamba nimeongea jamani, hivi vitu si kama nimefundisha tu nimesema nimetoa mdomoni mwangu, kwa maandiko, si ndio jamani? Nimefundisha kwa maandiko. Nikafundisha kuhusu kupaka rangi nywele kwa mwenzangu. Unaona nywele zako zimenaniliwa, unaanza ngoja kwanza nikapake rangi hapa pa black nyeusi. Nikafundisha kuhusu kuvaa bukta. Mnazisemaje tena Kongo huko? Hizi nguo fupi hapa wanaume tunavaanga wacheza mpira. Parez. Hizi za parez. Nikafundisha ndugu zangu, na vitu vingine sisi wa Kristo tunabidi tubadilike. Sasa kufundisha mimi hivyo vitu si kana kwamba sijui ama sielewi kwamba ni vigumu kwako ambao unafanya hivyo. Ninaelewa mimi mwenyewe hivi nyinyi nasema mimi nilikuwa ni mbishi, yani katika watu walikuwa ni kichwa ngumu, yani nafundishwa hapo nasema wewe hamna mimi hapa. Lakini baada ya kusoma na kujifunza neno nikasema sasa ubishi utakuwa wa kwangu mimi tu. Nilipoamua kutoa, leo hii kuna vitu hata nikisikia mtu akisema, mfano mtu akasemaje, wanyoa lenge, wanyoa koi wote kuzimu, mimi siumii sababu sifanyi. Lakini yule ambaye kanyoa akafanya hiyo kwe, hey, akisikia kuzimu, yani kama moyo unataka kuingia ndani hivi, kwa sababu inamhusu, si ndio? Maumivu yanampata mtu kwa sababu kile kitu anakifanya, anakitenda, ndio maana anajikuta maumivu. Mtu anajiuliza, mwanaume mwenzangu anajiuliza hapa, sasa nivae nini? Sasa nataka nitoe hivyo vyote, mimi nitaishije? Mimi nitaendaje? Mimi nita nini? Unaangalia hapa, huangalii kule. Pumzi hapa ikukatike hapa, ukisimama mbele za Mungu nadhani tena utaanza kukumbuka hizo vitu ambavyo ulikuwa unavifanya kwenye. Nakwambiaje, Mungu atusaidie. Kwa wanawake nikafundisha, nikasema jamani, mapambo Mungu afurahii. Na uzuri zaidi ndugu zangu, sijatumia maneno yangu, sikuongea, nikawafungulia na Biblia, nikaambia neno mtakalo kwenda kuhukumiwa ili hapa jamani, mapambo wekeni pembeni, hereni, cheni, pete, zini. Nikasema jamani, wekeni huku. Maumivu yamekupata. Sasa mchungaji hataki nivue pete yangu. Mchungaji anataka nivue nywele yangu. Sasa kama mimi mwanamke mimi nitaishije? Wataniangaliaje? Watanionaje? Unaangalia hapa, huangalii kinachoenda kukukuta huko mbele. Nikafundisha pia habari za nywele wa mama. Nikamwambia mama, nywele zenu, mfano nichukue mfano. Mama mchungaji leo kaja. Mama mchungaji tupungie mkono. Safi. Mfano halisia, tusiende bado ende nyuma tu baba. Nikatoa nikasema hivi, mwanamke kama umeharibu nywele zako, nyoa. Mama mchungaji ulifurahi? Ulicheka? Kwa mnadhani mimi sijui kama hivyo vitu vinaumiza? Najua unaumia kwa sababu kinakuhusu. Yaani nakwambia kitu ufanye ambacho unaona, yaani hizi nywele zilivyokuwa nzuri. Hebu ona nywele hizi jamani. Hapo hizi kate, yani nibaki ni, yani sina nywele. Sio kwamba sijui ndugu zangu, ni maamuzi magumu. Si kwamba yani ninafundisha, si kana kwamba sijui. Mimi mwenyewe ninaelewa ninachokufundisha ni kigumu. Huyu tajiri aliambiwa, alielekezwa, kauze vitu vyako vyote ukawape maskini ndio unifuate. Tajiri akaangalia, ninaenda kuwa maskini sasa hivi. Aliangalia hapa, hakuangalia kule. Nikawafundisha wamama hapa, wengine najua mkweko. Nikawa nazungumzia uzazi wa mpango. Wanasemaje hivi? Zinaitwaje? Hiyo family planning. Nikawaambia mama, iwe ni vidonge, Hiyo wanaume hapa kutumia zile ambazo mnazitumia, zile ambazo wanaume mnazozitumia, vyote hivyo mbele za Mungu ni makosa. Sasa kwa mtu ambaye ameshachoma, kuna kitu hapa ama unakula vidonge, unazosikia ninakwambia kuhusu hichi kitu unaumia, eh? Kwa nini? Kwa nini aniachi huyu mtumishi kila nikifika kanisani? Yaani nikifika tu kanisani, mchungaji lazima aniguse, yaani lazima tu anifanye fanye hivi. No. Hapana. Nikawafundisha wanawake kuhusiana na nguo pia. Mwanamke mcha Mungu, kuna namna ambavyo unabidi uivae mwili wako ujiweke sawa. Kuna dhambi ambayo unaweza kumfanya mtu akakutazama akatenda dhambi. Kwa nimeenda kwenye harusi jana, harusi ya mchungaji mmoja. Mchungaji yuko nyuma pale, kuna vidada viko mbele vyake pale. Wakaanza kuweka CD, you understand? Nyimbo zile za kina Koffi Olomide, zile za kina Ferre Gola. Wakaanza bwana. Mimi sikuona, mimi nilikuwa mbali. Nilivyosogea hivi na waangalia, yani nguo imepasuka imekuja mpaka hapa. Nguo imemkamata, yani dada, yani nguo hii ya ndani hii imejicho, yani nikiangalia naona ile pale pinki, ile pale blue. Yani sasa nyingine najiuliza, alafu hawana shida na dance yenyewe. Mchungaji hakufurahi, mchungaji alikuwepo nyuma anaangalia, nikamwangalia mimi nikabidi nianze kucheka, akacheka akasema mchungaji leo amemweza. Wanamchezesha Koffi Olomide pale. Kuna mavazi mwanamke kama Mkristo unaweza ukavaa na mavazi hemu yaweka pembeni. Tumefundishana na si kana kwamba nimeongea kwa maneno yangu mwenyewe, nimeongea kwa Biblia ndugu zangu. Nikamwambia kabisa mwanamke jisiri, jifunike. Sio navaa mavazi, navaa nguo imekunata, imekukamata. Yaani ukipita mtaani watu wote macho wanafanya hivi. Sio mavazi ya mwanamke anabidi kuna mgumu. Nikawaelekeza pia kuhusu habari za viatu. Nikamwambia jamani, kuna viatu vingine hapana. Unavaa, sikilizeni, mimi sisemi vitu wabaya. Unavaa viatu virefu, viatu vinakuinua kisigino, unasimama hivi juu. Unaona? Si viatu ambavyo vyenye kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda niwaulize hili swali. Niwaulize kwanza kabla siendelee. Hivi mnadhani mimi nawafundisha hivi vitu? Mnadhani kwamba mimi siwapendi, labda nawachukia? Kiukweli nawaambia mimi kabisa nasema ninawapenda kuliko mnavyodhani. Ninawapenda kuliko mnavyofikiria nyinyi. Ila unaweza ukanichukulia vibaya kwa sababu nakwambia kitu kinachokuumiza. Nakwambia ufanye maamuzi yanayokuumiza. Hayo maamuzi ukiamua kuyafanya vizuri, faida yake baadaye utasema Mungu asante. Baadaye utasema Mungu ninakushukuru. Lakini sasa ukasema a, shingo yangu ngumu, sitaki kusikia. Kama vile tuseme, sio kwa ubaya, nasema tu katika wema, sio. Nimesema mwanamke usisuke kwa sababu unavaa kitambaa unasuka, unafunika kitambaa chako, mimi sioni. Naweza kusema mchungaji siaoni bwana, nasuka ndani navaa zangu hii. Nikiwa zangu mjini huko, nikiwa mjini nafungua, mchungaji si hayupo mjini, kwa natembea zangu na nywele zako. Nataka niwaambie mimi sina shida. Mimi sina shida. Mimi kwangu kwa jicho langu mimi nikimwangalia mwanamke kalainisha nywele zake, jicho langu linaniambiaje very good. Lakini najua utakaposimama mbele za Yesu Kristo utalia, labda ulimpoteza mama, ulimpoteza baba, ulipoteza mume, ulipoteza mke, ulilia, ukalia, ulidhani kwamba ulilia. Siku ile unasimama mbele za Yesu, Yesu anakwambia huwezi kuingia wewe. Kilio utakachokilia hapo shida. Huyu mama, ilikuwa nipo na ndugu yangu alinialika, kanialika kanisani kwao kwa nabii mmoja. Nimefika pale kwanza, nimefika tu kwenye kanisa pale nje kwanza, nimefika Nimewakuta dada wamevaa tight, zile suruali za kubana zilizo wako pale, wamama watu wazima, yani kama vile yani watu wazima wamevaa mavazi ya namna hiyo, vinguo, yani vinguo vya ajabu ajabu. Rafiki yangu kanialika pale, nikasema okay, rafiki yangu asije akaniona mimi mbaya, ngoja nikaone ndani kuna nini. Nimefika pale ndani, ninaangalia mimi, Mungu kanikirimia, mtumishi wa shetani lazima ataonyesha ishara. Nikiziona zile ishara najiuliza, oh, huyu wale wale. Nikikaa nikiangalia mtumishi anavyovifanya, naona da, huyu naye ndo wale wale. Sasa nikiangalia huku wa mama wa baba wanaomba, yani wanabubujika Roho Mtakatifu, Yesu Kristo, na mawigi yao pale, wigi linashuka hivi, alifanya hivi kwanza. Nikatoka nje na yule rafiki yangu, kulikuwa na mama mmoja wanapendana sana na yule kijana rafiki yangu. Nikapanda kwenye gari, tumepanda kwenye gari tunaelekea nyumbani kwa yule mama. Yule mama akaanza kunisimulia kitu kinachomhusu namna alivyomjua Mungu. Anasema alikuwa ni mdogo mdogo kama hawa. Akiwa mdogo akazaliwa mdogo wake. Alipozaliwa mdogo wake, yule mdogo wake akafariki. Mdogo wake alipofariki, mimi wakati huo nawaambia kitu kimoja. Mimi kwanza nilitoka nje kanisani kwa uchungu na maumivu nilikuwa napata, nikawa nalia. Yaani machozi yananitoka yananidondoka. Kwa ajili gani nalia? Ninaangalia watu, ninaona wanasema nina Roho Mtakatifu, mbinguni ninakwenda, wanalia wanabubujika, lakini mimi ninayejua Biblia nikiwaangalia nasema Yesu Kristo, kanisa kubwa jamani, yani watu kama wote watu Sasa mimi nikaa nashika kile kilio changu nisilie, najishika. Mama anaanza kunisimulia, bwana mdogo wangu akafariki. Alipokufa mimi nikaa sijui, namuona mama analia, watu wanalia, wamekuja wamemchukua mdogo wangu, wameweka kwenye kiboksi, wamempeleka kwenda kumzika. Sasa narudi, mama anarudi, namuuliza mama, mdogo wangu yuko wapi? Mama yangu akafanya hivi, akachukua kichwa cha samaki akakikata, akanambia chukua hicho kichwa, nenda ukakipande pale chini, kachimbe, alafu fukia pale. Akachimba akafukia, akasema subiria siku 3, sawa, alafu nitakwambia yuko wapi mdogo wako. Imeenda imeenda, siku ya 3 akamwambia nenda ukafukue pale uone kuna nini. Ufukua hivi, anasema niliona samaki wadudu. Mama akamwambiaje? Hicho ndicho mdogo wako alichoenda kupitia. Mimi nilivyosikia vile ndio ikawa ndio ticket, yani ndio kama kanipa ticket. Sasa uchungu wa wale wanawake wote uliowaona na wanaume wenye wakwe wote wale uliowaona, anza kulia. Bwana, nipo kwenye gari mle nikaanza kulia kilio kilio. Yule mama akawa ananishuhudia jinsi gani Mungu alivyomuonyesha nguvu zake, namna anavyoponya, namna anavyofungua. Mama kavaa jinsi imemkamata inachola mbele, kavaa kinguo, yani nalia, naangalia moyo wa kumpenda Mungu ndani yake, lakini hajui Mungu anayemtumikia, hajui Mungu ambaye ataenda kusimama mbele yake, hajui siku ile ataambiwa aende kwa yani nikaanza kulia mpaka ikaanza kufika, akanikumbatia, mwanangu njoo, usilie, usilie. Mimi ni macho, yani machozi analia. Mungu mimi Mungu rehemu baba, baba rehemu baba. Mimi nakumbuka makanisani, namkumbuka mama. Kwa nini nasema hivi? Ninapoangalia, kuna siku niliwaambia hapa, mimi nikiangalia kwa kuangalia Biblia, kama parapanda itapiga Yesu atashuka. Kwa ninavyoangalia nasikitika nikiamini, yani nasikitika kwa mwelewa wangu, najua kuna wengi wanabaki, wengi wanabaki kwa kusoma tu, yani kwa maandiko, si kana kwamba nina hukumu, kwa maandiko ninavyoelewa na tulivyojifunza wote hapa kuanzia muda ule mpaka sasa, kwa kupima hapa, parapanda ikitokea ni wengi watakaobaki.
Kwa nini itakuwa hivyo? Kwa sababu ya kugoma kufanya maamuzi magumu. Kufanya maamuzi magumu. Unaangalia hapa, mume wangu atanionaje? Mke wangu atanichukuliaje? Chukuliaje? Watu ambao wananiangalia huko nje wakiniona mimi nimebadilika, nimefanya badiliko hili, watanionaje? Watanichukuliaje kama sitafanya hichi kitu? Wataniangalia kwa namna gani kama sitafanya hichi kitu? Rafiki wa kweli nilishawahi kufundisha hapa, atakwambia ukweli. Rafiki anayekupenda, ndugu anayekupenda atakwambia wewe. Hata angalia anakuumiza kwa kiasi gani. Rafiki wa kweli akijua kabisa hapa unadondoka, hapa unaenda kupotea, hapa unaenda kuanguka kabisa, atakwambia a, rafiki yangu, hapa isiwe. Rafiki wa kweli atakwambia. Mwanamke mwingine akawa anaambiwa, yaani wewe mume wako anataka kukuacha kwa sababu una mdomo, una mdomo, na nakwambia ukweli, una mdomo. Usiniambie, usiniambie, na wewe naondoka. Kaambiwa ukweli, kaambiwa kweli. Baada ya kuambia ukweli, alipojirekebisha akaona kumbe rafiki yangu alichokuwa ananielekeza kilikuwa kina maana. Ilikuwa nipo na tunaenda kwenye harusi jana, nilitoa mshuhuda uliotokea Tanzania nilikotoka. Kulikuwa na basi, yani si basi, yale malori ya mafuta yanabeba petrol. Nahitaji. Haya madude yanabeba petrol, makubwa yanabeba mafuta nyuma. Lile gari lilienda likafika mahali likaanguka, mafuta yakamiminika, ikawa kama yani ikawa kama maji hivi, mafuta petrol. Ba watu walivyoona vile, wako wapi? Wakaanza kukimbilia kantini zao, ziko wapi ndoo zao, wakachukua ndoo, kila mmoja anaenda anafanya, anaangalia nini, faranga, anabeba ananuna. Watu walikuwa ni wengi, watu walikuwa wengi. Sikia nikwambie, kulikuwa na wamama na wababa wengine pembeni huko wanalia machozi, acheni, ondokeni jamani, hatari, ondokeni. Wale waliokuwa wanachota, wamama kwa watoto kwa wababa wote, yani wote wameangalia, wanaangalia nini? Faranga, mafuta haya, usitarie hivi. Wewe ingekuwa wewe mwenyewe ungeenda basi eti mtumishi, mafuta bwana. Lori linaanguka, lilikuwa limejaa full lote lime, yani hapo tusemeje, hapa kote hapa pajai mafuta, hapa pamejaa mafuta ya kutosha. Watu wanachota na katini zao wanakimbia, watu wanalia huko pembeni, jamani ondokeni, oh, jamani ondokeni, acha acha acha. Wale waliokuwa wanabeba, jamani nyie ondokeni, nyinyi vipi, nyinyi si hamtaki faranga, ondokeni bwana, tuacheni sisi tuna wako biza na chota. Wamechota, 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 wamechota. Ule ni mpango wa shetani, ulikuwa ni mpango wa nani? Shetani. Bali ilikuwa ni kafara inatolewa. Wamechota, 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 imekaribia sasa, mafuta yale yanaisha, moto kawa. Sikia sasa nikwambie, petroli ni hatari. Wale watu wakona wamebeba zile kantini zao mafuta, yani moto ulifuata yani alienda nyumba ile moto ulifuata, nyumba hii moto kafuata, yani nyumba kwa nyumba, yani ilikuwa nyumba ile inaungua, nyumba inaungua, nyumba inaungua, nyumba inaungua, yani mpaka watu akashangaa, hii inakuwaje? Shetani alikuwa amefanya mpango wake tu, yani moto ulifuata, yani tuchukulie hapa mpaka tuseme kule kwenye ile maabara kwenda hivi, yani moto ulikuwa unaenda, yani unafuata, unaenda unaenda, watu wengi, yani mpaka Marekani, UK, China waliingilia kati kusema jamani, poleni. Watu walikufa wengi. We! Kwa sababu gani? Waliona mafuta, walikuwa wanaangalia hapa, hawakuangalia. Wakaamua kufanya maamuzi magumu. Ngoja nifanye maamuzi magumu, nachota tu ndoo moja tu. Si aliwaambia hakuna mtu hata Aliyepona akasema, mimi nilichukua kidumu kimoja nikaondoka nacho, hakuna kama. Shetani alikuwa ni mjanja. Yaani shetani alikuwa ni mjanja, uchukue kitu chake bure. Wengine walichukua vidumu, wanasema yule baba alichukua kidumu kimoja tu. Sema kidumu. Mnaelewa nikisema kidumu? Vile vidogo dogo, vile vidogo vile kidogo lita 5 hii, lita 5 liters. Hiyo. Kakichota kile akimea kimejaa, kaondoka nacho, moto umemfuata. Lakini walikuwepo watu walikuwa wanalia, jamani ondokeni, acheni, jamani acheni hivyo, tokeni jamani, ondokeni, acheni hivyo vitu. Watu walikuwa wanalia, wengine pale wamama wanapiga magoti wanalilia, jamani ondokeni, acheni, hiyo ni hatari. Wale watu wanaochota wakawa na wadharau. Ndio hichi hichi mimi nakifanya hapa kwenu, nawaambia acheni haya mafuta, ninawaambia hadi hapa na ndio nawaelekeza, acheni hivyo vitu. Sasa unaweza kaniona nyira mchungaji gani, unachota zako mafuta unaondoka, unachota zako unaondoka. Kuna siku moto utafanya wale watu, kuna sehemu yao maalum, yani kuna sehemu yao maalum, yani imetengenezwa special kwa ajili yao. Yani ukienda kwenye sehemu ya maziko, sehemu wanaozika watu, sehemu special kwa ajili yao, ni eneo kubwa, yani eneo kubwa, ni kama hapa na yale watu walioungua mpaka mifupa, mpaka petroli haina adabu. Petroli kama mtu aje kuchezea petroli hapa, naambia nyie acheni. Ili kile kipi iliunguza mpaka mifupa. Watu walienda kuchota na koleo, ndo akaenda kuzika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa ndugu zangu, ninawaonya, ninawakanya. Ipo siku, ipo saa. Sisemi ya kwamba itakuwa kesho, kesho kutwa, hapana, haitakuwa hivyo. Nimemwomba Mungu roho ya mauti niifunge, lakini kuna siku na kuna saa, ndugu yangu, utasimama mbele za Mungu, utamwambia nini Mungu sasa? Sikuwahi kuambiwa, sikuwahi kuelekezwa. Nilikuwa natamani nije nionyeshe hapa kuhusu habari za mavazi mengine hapa, wanaume kwa wanawake. Bwana Yesu akaniambia nilete hili suluhisho kwenu, ufanye maamuzi magumu. Mimi nilichoma nguo zangu nyingi. Kuchoma nguo sikufurahi, sivyo? Nilitumia mimi nilikuwa nina nguo nyingi. Yaani nilikuwa nina, mimi napenda usafi. Mimi napenda usafi. Yaani mimi kubadilisha badilisha nguo napenda sana. Sasa nikana nguo nyingi hazifai, sio za Mungu. Mboka zimechanika chanika kama jinsi jinsi, picha zina picha picha simba simba dude dude ya nyingi sana. Nikazichukua nikazichoma moto. Nilizani nilikuwa nachoma huko na fry. Nimetumia faranga nyingi kununua nguo nyingi, yaani choma nguo nyingi. Nimeumia, lakini Mungu kwa ajili yako acha iende. Nikapiga moto. Na mwingine nakwambia acha hiki, acha hiki, jiepushe na hiki. Unaumia kwa sasa, lakini ukifanya hayo maamuzi magumu, siku ile na saa ile, ndugu yangu, wewe utashangaa maamuzi utakayofanya leo mazuri yatakusaidia. Sasa tuende kwenye Marko ile ile, ule mstari wa 23 mpaka 30 tena. Marko ile sura ya 10 mstari wa 23 mpaka 30. Tusome hapa tena. Leo tunatoka mapema leo. Somo letu la leo ni fupi wala halina urefu sana. Marko sura ya 10 mstari wa 23 mpaka wa 30. Nayo Biblia inatuambia kama ifuatavyo. Mstari wa 23 mpaka ule 30 inasema, Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa mwenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Narudia tena mstari wa 23. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida mwenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Ndio hapo sasa, nani anaweza kuacha hivyo vitu? Nani kama wanawake wote tunafanya hivyo? Sasa ndio hii hapa alikuwa anauliza hapa, anasema ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Ukiamua kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu, hicho kitu utaweza kukiacha kwa urahisi, kwa sababu una nia ya kuingia mbinguni. Lakini kibinadamu, kidunia, hutaweza. Inaendelea. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa ume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia. Mara ngapi? Mara mia. Huku unasemaje? Hiyo mara salfu, yani unalipwa hapa hapa kwanza, ukiachana na hivyo vitu hapa hapa mara ngapi? Mara mia, ambayo ni sunflower. Safua hivyo hivyo. Anasema sasa wakati huu, yani Yesu anasema sasa hivi hapa hajaondoka kwenda mbinguni, yani anazungumza leo leo leo, utapata nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Amin. Yaani Yesu alichokuwa anasema, ukiamua kuviacha hivyo vitu ingali bado uko hai, kuna manufaa, kuna faida utakayoipata hapa duniani kabla hata hujaenda wapi? Hapa hapa duniani. Sasa waze kitu kingine, mfano niwape mfano. Mimi ningekuwa ni nabii wa uongo ama ningesema nisingekuwa nafundisha hivyo, siku ile nisingepita Kongo. Mchungaji wangu angemchagua mtu mwingine. Lakini kwa sababu nimekubali kunyoa, nimekubali kuacha hivi, mchungaji akanipima akaniangalia, kijana yuko safi, huyu anaweza. Akanipima kwa maandiko, akanipima, akanipima, akaona do, I say hii kichwa hii, yes, iko sawa. Ndio maana nimefika mahali hapa. Ninapokea matunda kwa kuacha kwangu kunyoa denge. Ninapokea matunda kwa kuacha kwangu kuweza kuvaa mavazi mabaya. Ninapokea matunda kutoka kwa Mungu na yani ninayaona, si kana kwamba sioni, ninaona kwa sababu niliamua pride, kuacha. Dada mmoja kama ananishuhudia hapo. Yeye hakuwahi kuhubiriwa kuambiwa bwana hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi. Roho Mtakatifu alikuwa anamfundisha taratibu. Akapiga magoti anaomba. Kila akiomba alikuwa anaomba huko anavaa hiyo pantalo yeye anavaa. Anaomba Bwana kwa jina la Yesu, lakini anaona mbona haya maombi ninaomba lakini yani sisikii ule uwepo. Unajua kuna namna mbili ya maombi. Kwa mtu ambaye ni mtu wa muombaji unaweza ukaelewa. Kuna wakati unaomba Baba kwa jina la Yesu, unaona una flow, yani unaona yani ule uwepesi, yani unajikuta unaomba hivyo unaona yani unaenda tu unaondoka. Alafu kuna siku ukiomba unaomba yani akili iko kule, fikra iko kule, yani iko hivyo yani. Sasa yule dada amepiga magoti anaomba Baba kwa jina la Yesu. Ana mbona sielewi? Akabadilisha shati.
Yaani kwa akili akabadilisha shati, akavaa nguo nyingine. Anasema alikuwa amevaa vile vinguo vinarudi, vinarudi vile vinguo. Akabadilisha, akavaa fine. Akapiga magoti. Baba, kwa jina la Yesu nakuja mbele zako. Sasa sielewi leo vipi? Labda itakuwa pantalo yangu. Akavua jwa, akavaa, kapiga magoti. Akasema Bwana hapana. Akasema labda nywele. Piga magoti. Sielewi mambo hayo yakoje. Akachukua kitambaa akavaa, akajifunika kitambaa. Anasema alipopiga magoti pap pap, akasikia sauti, sasa uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine vinazuia maombi yetu kwenda mbinguni kwa sababu hatujataka kuachana navyo. Kuna vitu vingine shetani anachukua kama ndio njia ya kuingia kwetu kwa sababu hatujataka kuviacha. Kuna wakati rehema za Mungu zinasimama. Rehema ya Mungu ni huruma. Yaani kuna wakati huruma ya Mungu inasimama. Unaomba, Mungu anakuhurumia kwa sababu hujui, hutambui, huelewi. Mungu anasema, sababu ni mtoto wangu. Basi shetani anasimama pale, lakini Mungu ni Mungu. Mungu akisema ndio, ni ndio. Akisema hapana, ni hapana. Mungu anasema wewe umeomba hiki, Mungu anasema basi sawa. Pokea. Kuna wakati rehema ya Mungu inafanya, anasema wewe unajua, unaelewa, unafahamu, sio mtoto tena. Unajua mtoto mdogo kama huyu hapa, mfano sichukue mtoto, sio? Anaweza akaona kitu kibaya akaenda akakigusa akakishika, akaenda akakigusa akakishika. Wewe kama mzazi utaenda naye taratibu, si mtoto mdogo, anaenda pale, anaenda pale taratibu, anakigusa pap, tumia hapana, acha acha, ataenda tena atagusa. Kuna wakati akishakuwa mtu mzima, akishakuwa mkubwa, akifanya unasema wewe usimchanganye, fimbo iko wapi? Wewe leta fimbo, unamlaza, unamchapa. Unajua kafikia muda anabidi apate fimbo ili iingie akilini. Wengine mnapigwa fimbo kwenye biashara, kwenye kazi zenu, mnapigwa fimbo kwa waume zenu, kwa waasia waelewi. Ndo fimbo za Mungu hizo nyingine. Ya Mungu anasema wewe mtoto, mimi nakufundisha na kuelekeza. Ngoja. Mume anakuja uko na habari. Mimi nakwambia, wewe unaongea naye kiupole, mume wangu, vipi tatizo? Hapana. Ndo fimbo zenyewe hizo. Mungu anafungua. Mjinga. Umeshafundishwa, ushaelekezwa, funga huo mlango ulioufungua kwanza, funga huo mlango papo, ukiufunga hapo niombe mimi niingilie kati kwenye ndoa yako. Sasa unataka niombe Baba kwa jina la Yesu, huku bado umesuka nywele, Baba kwa jina la Yesu na nywele mandie, Baba kwa jina la Yesu na vaa pantalo, unajificha huko, Baba kwa jina la Yesu. Si aliwaambie umefundishwa, nimekuelekeza Biblia, nimekuelekeza na maandiko, umesikia? Kuna wakati Bwana lazima sasa wewe unachukulia ndio yale unaona, kwa sababu Mungu anasamehe. Mungu si anasamehe Bwana, ngoja nifanye tu, nitarudi tu, nitapiga magoti, nitamwambia Bwana, naomba unisamehe. Haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejua ukweli, umefahamu ukweli, unabidi ubadilike. Utapata hapa duniani na utapata huko mbinguni. Ukiacha si kana kwamba ndio yani ndio basi na ndio utarudi kuwa maskini. Si hapana. Mungu anatoa ahadi yake jamani. Yesu ni mwongo? Hapana. Yule tajiri nadhani angesikia haya maneno, akasikia pale Petro alipouliza hivi, akasema Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu mume au ndugu mke au mama au baba au watoto au shamba kwa ajili yangu au kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia. Sasa wakati huu, yani nadhani tajiri angesikia hii mara mia kupewa, pale pale angeenda kuuza, lakini hakufanya hakusira. Yeye alipoambiwa hivyo akasema, baba akaondoka zake. Endapo angesikia hii kauli Yesu anasema utapata mara mia hapa, angefanya maamuzi yaliyo sahihi.
Sasa twende kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 16. Somo letu la leo ni fupi, yaani nimeshaenda kumaliza hapa. Mathayo 16 mstari wa 24 mpaka mstari wa 26. Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 mpaka mstari ule wa 26. Nao neno la Mungu linatuambia kama ifuatavyo. Linasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, aliwaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Narudia tena. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Ajikane, ajitwike msalaba, anifuate. Ajitwike msalaba. Hii andiko mnachukulia kwa wepesi. Msalaba Yesu alibeba ilikuwa rahisi. Kuna mtu mmoja alitoa mfano, yeye ni anafanya kazi, anatengeneza vitu vya mbao. Akasema, nimetengeneza hapa msalaba, nataka niwaonyeshe kile ambacho Yesu alibidi akibebe. Yaani alipima kutokana na kile maelekezo ya msalaba unavyokuwa katika wanaosulubiwa nao. Akaupima, akasema, mnauona huu? Huu ni mfano, ngoja niwaonyeshe uzito wake ukoje. Yeye ni mtu ambao ukimwangalia ni mtu mzima. Kunyanyua, yani ile kunyanyua unaona kabisa mtu. Sasa Yesu alibidi, yani wewe mwenyewe unaona, ukiangalia tu ile mbao unajua kabisa ni kwanza mzito. Wakaitwa pale, njooni mnyanyue hapa. Sasa Yesu anasema ujitwike msalaba wako. Maana yake utachukua vitu vizito, utabidi uvipokee vitu vizito utembee navyo. Kuacha dhambi ni vitu vizito. Kuacha dhambi ni kitu kizito. Ni kama vile anamwambia mtu kashazoea kunywa bia, kuanzia leo bia rahisi. Lakini Yesu anakuambia chukua msalaba wako tembea nao. Anasema kwa kuwa, mstari wa 25, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Yaani wewe kuiokoa nafsi yako mwenyewe, kuiokoa nafsi yako mwenyewe ndio ile unataka mambo yako wewe. Unataka mambo yako wewe uyafanye, mambo ya Mungu yataka pembeni. Yesu anasema utaipoteza mwenyewe. Lakini Yesu anasema utakapotoa nafsi yako utampatia Bwana. Bwana anakwambia utaiokoa nafsi yako. Sana mwisho. Kwani atafaidiwa nini mtu akaupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Ukajipamba, ukajiweka sawa, ukajiseti, ukajitengeneza, watu wakakuona, watu wakakusifia, dada umependeza, kaka, yani aisee, yani umetoka vizuri kweli. Baba, yani hiyo nguo imekukaa, yani imekukaa. Utapata nini baadaye nafsi yako itakapoanza kwenda kupotea? Utampa nini Mungu? Kwenye akaunti yangu nina milioni 10, nitaitoa kwa ajili ya nafsi yangu niingie mbinguni. Na nani kufanya hicho? Yesu anataka ufanye maamuzi magumu. Yesu anataka ufanye maamuzi magumu. Na maamuzi hayo ndiyo yatakayoweza kukusaidia wewe mbinguni uingie, mbinguni usiingie.
Narudia hili somo na nazidi kusema tena. Mimi hapa niliyesimama hapa nina uwezo wa kuwapa tiketi ya kuingia mbinguni, lakini sina uwezo wa kuwapeleka mbinguni. Hapa ninayowafundisha ni tiketi ya kwenda hapa, lakini kupanda lile gari kufika kule sina uwezo wa kuwapandisha. Dada mmoja alifanya kazi nyumbani. Baada ya kufanya kazi akafanya kazi pale, mimi nataka kuondoka, mimi nataka kuondoka. Sawa. Kachukua faranga, kata ticket pale, shika pale kwenye sehemu ya basi, nimefikisha mpaka pale, tumempa tiketi pale. Dada alipokea tiketi, kapokea na fedha, lakini hajaenda kupanda gari. Sisi tulipoondoka hivi na yeye akakata. Hakupanda lile gari. Ndio hicho hicho na wala hapa. Ninawafundisha neno la Mungu. Ndugu zangu, ninawapenda. Ninawapenda vijana, kwa wakubwa, kwa mama, wote mimi nawapenda. Nimekuja kugundua Kongo inatoa sana faranga, iko mizuri kwenye kutoa sadaka. Ningekuja hapa mimi ningewahubiria hapa, yani kwanza ningewapiga vitu hapa wote. Wote hapa mmweke mzigo ka. Niambie kiti. Tanzania mimi sipati hata kiasi. Yaani mimi ni mchungaji kule eti aseme, bwana tunakupa kiasi fulani kwa ajili ya huduma yako, sipate pesa. Familia yangu inakaa kule, baba, sasa hiki hakipo, hiki hakipo, tunafanyaje? Saa nyingine nakaa sawa, yes. Yes, niangalie baba, angalia napiga magoti na wafundisha watoto wako neno la kweli baba, niangalie sasa sielewi. Maana siwezi kumpigia mchungaji. Eti mchungaji, mimi familia yangu, mchungaji za wetu. Bwana Yesu asifiwe. Au kumbe sifanyi kazi. Afadhali ningekuwa Tanzania ninajua ninatoka ninaenda kwenye shughuli zangu nafanya hiki na kile, napata franka naweka pale, mama akiniambia bwana, baba hapa kuna 1 2 3, naambia sawa. Kazi sinafanya, kila kitu sikipo. Yeah. Sasa hapa nafanya wale. Kongo nikienda kule ndo kwanza naliangalia mara mbili. Na Kiswahili chako hivi vipi? Umetokea wapi? Wewe from Uganda. Mungu atusaidie. Sasa mimi kwa upendo sihubiri habari za masadaka. Kutoa nilifundisha siku ya saba, nikafundisha kutoa, ndugu zangu, ni moyo. Kutoa hatulazimishani sisi kutoa. Yaani hamna mtu akusema hapa nije nikulazimishe. Zaidi ya kuambia kitu cha kuwasaidia ni zaka. Kitu cha kuwasaidia ni nini? Kusaidia biashara yako, kusaidia kazi yako, kusaidia shamba lako, kusaidia chochote kile, masomo, si hadi za hiyo fungu la 10 ama sehemu ya 10. Mungu amesema tumjaribu kwa ile. Hajasema tumjaribu kwa sadaka ya wajane, kwa sadaka ya upendo. Kwa nini? Kasema tumjaribu na ile sehemu ya 10. Haleluya. Nimalizie na ile andiko la mwisho. Kisha kama una maswali, najua kuna wengine na maswali, na mchungaji bwana ananiambia mimi ninyoe wigi, ninyoe, sijui nifanye hiki, nifanye kile. Kama una swali nakupa nafasi ile swali kwa ajili wengine wote wasikie. Maana kuna wengine wananifuata wakiwa peke yao. Mtumishi, nataka nikuulize. Uliza ili wengine nao wapate kuelewa zaidi. Mtumishi, mbona iko hivi? Mbona iko hivi? Tujifunze. Andiko la mwisho. Mwanzo sura 22. Andiko letu la mwisho, Mwanzo 22 mstari ule wa kwanza hata ule mstari wa 18. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 18. Hapa Biblia inatuzungumzia kuhusu habari za Ibrahim. Habari za nani? Maamuzi ambayo alibidi aende kuyafanya. Haya, Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Niyo mnajua sadaka kuteketezwa hapo? Sadaka kuteketezwa ni sadaka ambayo ya mnyama. Ngoja tuende hapo wewe muelewe. Sadaka ya kuteketezwa, unamchukua mnyama unamchinja. Na unabidi uhakikishe damu inamwagika, mpasue. Mfano, umweke tu ile bana, unampasua utumbo huku, sijui kile chakula kilichobaki huku. Sasa Mungu anamwambia Ibrahim akamtoe Isaka sadaka kuni hichi kitu kipa rahisi. Tuendelee. Mstari wa 3. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akanena, babangu? Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atanipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Umeona tunaposoma kwa rahisi eh? Akamchukua Isaka akamweka juu ya madhabahu, akamweka juu ya zile kuni. Umeona kwa urahisi tunaposoma eh? Hivi wewe kama baba, kama mama, unaambiwa ufanye kitu kama hicho, waza na kufikiria. Kuna sababu kwa nini Isaka alikubali pia. Hilo ni somo lingine. Kiufupi tu, Isaka alitoa kauli iliyomsababisha Mungu afanye hichi kitu. Ndio maana nasema haya maneno yana nguvu. Haya. Isaka kuna sehemu haiandikwa kwenye hii Biblia. Kuna kitabu kipo nje ambacho kinafanana tu na kitabu hichi. Yaani ukisoma kile na ukisoma hiki vimetofautiana kidogo. Hichi tu ndio kimeweza kuongezwa, maana kuna vitu viliongezwa vingi. Kile kinasema Isaka alitamka, alikuwa anaongea na watu, akasema yani mimi, alitamka Isaka akasema yani mimi hata baba yangu akiambiwa na Mungu kwamba anichinje mimi nakubali. Ile kauli ndio ilomfanya Mungu afanye hichi kitu. Kwa Isaka ilipofika ile kituo, amefika madhabahuni pale, Isaka akubisha kwa sababu anajua kauli aliyoitamka. Sasa kama mzazi, hata kama mtoto kakubali, sawa baba, niko tayari baba, chukua kamba, hebu nichukue, niweke hapa, chukua kisu, anza hapa baba, hapa, afu fanya hivi, fanya hivi baba. Kwa sababu yani mimi ningesema afadhali angeambiwa shika pale, weke, washa moto. Sadaka ya kuteketezwa lazima uchinje, lazima bai. Twende tukajifunze zaidi. Inasema mstari wa 10, Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita toka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao Mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake, angalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahala pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia wanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya wahani zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ibrahimu alitii sauti ya Mungu, leo hii tunasema Mungu wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alifanya, alitii, alielekezwa kitu kigumu, hakuona. Yani kweli hatuelezi jinsi gani Ibrahimu ilivyokuwa. Usikute Ibrahimu alikuwa analia sana, alikuwa analia kuona kile anachoenda kumfanyia mtoto wake, lakini ingawa alikuwa anaumia, alienda akasema, Bwana kaniambia. Sikilizeni, Bwana amewaambia badilisheni mavazi yenu. Bwana akawaambia badilisheni nguo zenu hizo, badilisheni tabia, badilisheni nywele, badilisheni hiki, badilisheni kile. Sema maneno yangu haya, si maneno yangu ndugu zangu, ninawafundisha. Yesu leo hii kwa sababu yupo katika ulimwengu wa roho, angekuwa katika mwili angekuja hapa hapa, angekuja angesimama, angefundisha, angesema labda ndio anawafundisha kweli. Lakini leo Mungu anamtumia mwanadamu kusema na mwanadamu. Mungu ananitumia mimi kusema na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Nina uwezo wa kuwapa tiketi ya mbinguni, lakini sina uwezo wa kuwafikisha mbinguni. Nina uwezo nikawapa tiketi ya utakatifu ili mbarikiwe, lakini sina uwezo wa kuwafanya mkabarikiwa na Mungu. Nina uwezo hapa nikasema pokea baraka kwa jina la Yesu, lakini sina uwezo wa kuitoa ile baraka ya Mungu kuja kwako. Yaani mimi kazi yangu ni kutamka, Mungu kazi yake ni kutenda. Kama utatii, utafuata, utakula mema nchi. Ibrahimu katii, kafuata, kapokea baraka zake za kutosha mpaka leo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu. Nakumbuka mchungaji Obedi, nimalizie hapo maana tushamaliza. Mchungaji Obedi mke wake mama mchungaji alimuoa mchungaji, yani mchungaji alikuwa anajua ukweli, alichukua ujasiri kweli, akamuoa mama mchungaji. Mama mchungaji na makucha nini na mazagazaga, aina na kila kitu, fika pale mauti nini yani vipoda, yani ukimwangalia hivi sura kama mzungu, yani hivyo. Mchungaji akawa anaenda naye taratibu, pa mke akawa anasema usimchanganye, wao usimchanganye, umenikuta. Na uzuri ni kwamba mwanamke ndiye alikuwa na hela, mwanamke ndiye cash man, baba mchungaji ndiye alikuwa sawa. Lakini ingawa alikuwa chini, baba alisimama kwenye nafasi. Sitaki jinga, nimeshakuwa mke wangu, hiki kitu naomba sio sawa. Hili vipi? Hili mchungaji kasimama, kapambana. Mchungaji naye si niwaambie, sisi wote ni wanafunzi. Mchungaji alikuwa anajua hivyo vitu, lakini hajui maandiko. Yaani anajua kwamba hichi kitu mbaya sio sawa, lakini alikuwa hajui. Siku anakuja kujuzwa, akaenda kipenzi, sheria soma sheria, anasoma pa, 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 kila kitu. Akana sasa hapa sio maneno yako, hapa sio nimesoma, nimeona, sio tena wewe kuniambia kwamba hii ni hapa nimesoma, nimejithibitishia kwamba hiki ipo imeandikwa. Sasa nimewathibitishia, nimewathibitishia na kuwathibitishia.
Lakini bado naona mchungaji huyo bwana, bwana huyo mchungaji bwana uelewi. Sikilizeni, ukitii utakula mema ya nchi, usipotii siku utanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe.